Natafuta vile itakuamuliwa. Hiyo ndio kazi ya Deputy President wa Kenya, sio kugawa watu vikundi vikundi, ati hawa ni wa mlima, hawa ni wa bonde, hawa ni wa bahari. Hiyo ni ushenzi, na hiyo ndio inaharibu utaifa wetu. Mwisho kabisa, ile mambo ilitokea juzi, tunaomba Mungu isitokee tena. Na sisi kama serikali hatutakubali mtu yeyote kuhatarisha usalama wa taifa. Wale wanapiga siasa wapige siasa, wale wanataka kufanya maandamano wafanye maandamano, lakini maandamano sio kuvunja duka ya mtu na kuiba mali. Maandamano ya amani sio kubaka akina mama na wasichana ambao hawana hatia. Maandamano ya haki zako za binadamu haijumuishi kuingia katika kituo cha polisi na kujaribu kuchukua bunduki na silaha ya serikali. Hiyo ni hatari kwa usalama wa taifa, na hatuwezi tukakubali nchi yetu ichukuliwe na wahuni na tuangamie katika machafuko na mapigano na watu ambao wangetaka kupindua serikali ambayo imechaguliwa kupitia misingi ya kiimla na kinguvu. 1982, mnajua hiyo siku moja Kenya iliingia hasara kubwa na damu ikamwagika kwa sababu ya watu wengine walikuwa wanataka kupindua serikali. 2007 watu wengi waliumia kwa sababu ya machafuko ya watu ya siasa. Tumesema safari hii hatutakubali mtu yoyote kuturudisha mahali tulikuwa 1982 na mahali tulikuwa 2007. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie wananchi, we will not allow the country to slide into anarchy. And what happened 2 days ago, we will work hard to make sure it doesn't happen again. Ule anataka kufanya maandamano afanye, we have no problem. Lakini we enda sema mambo yako, ukimaliza uende nyumbani. Hatuna shida na wale wako na tofauti, wako na maoni tofauti na serikali. Ule anataka kutofautiana na serikali ni sawa, we have no problem, lakini kwa njia ya amani. Ama namna gani? Mnasemaje watu ya Mbooni? Mnakubaliana na mimi? Wale wanapika vita, we will come for you before you leave your house. Hatuwezi kubali ati unaingia kwa police station, unaingia kwa armory, unachukua bunduki ati alafu unakuja kuturingia hapa ati unafanya siasa. Hiyo ni siasa jameni? Mumekataa hiyo maneno ya vita? Wacha nione wale wamekataa mambo ya vita, mambo ya vita. Bas, kufika hapo, wacha niwapatie salamu ya rais. Rais amenituma kwenu. Mungetaka kusikia vile rais amesema? Nitangaze, nitangaze. Nitangaze, nisitangaze? Rais amefanya vizuri kusimama na vikundi vya hapa Mbooni. Niseme vile amenituma? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wangapi wanasema niseme maneno?